Harrison aadhibiwe, Chama abaki? Kwa nini wote aadhibiwe, Chama abaki? Naomba nihoji hii kamati, kati ya nyie na yule refa wa kimataifa aliyewapa kadi za njano Walter Harrison na Chama, nani anayejua? Nani aliliona tukio vizuri? Yaani yule refa kaliangalia tukio, kamwona Chama amekosea, kampa kadi ya njano. Kaangalia tukio, kamwona wote amekosea, kampa kadi ya njano. Nyie bodi ya ligi mnamwona Chama hajakosea. Is not fair. Hii kamati ina shida. Yaani kuna moment hii kamati ina shida. Yaani kuna venye na wakaba Yanga. Hii kamati inawaumiza sana Yanga kwenye hukumu. Ukiangalia video, sio wote kamsukuma Chama. Wote na Chama wamesukumana. Je, kamati mmetoa sababu kwa nini wamesukumana? Mpira umetoka kwenye benchi la Yanga, Chama kamkanyaga Walter kwa makusudi. Utaka Walter afanyaje? Sijapenda aina ya adhabu mliotoa. Mmemwonea Walter. Kama mmekubali Walter alikosea, basi na Chama alikosea, kwa sababu kwenye mechi wote waliadhibiwa. Kwa nini nyie adhabu mmetoa upande mmoja? Chama naye alipaswa kufungiwa mechi 3.
Bana, nimeona adhabu waliopewa Young Africans ya kulipa faini ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya kutumia nyumba ya maajabu. Ila Yanga wana vituko eti nyumba ya maajabu milioni 30. Of course sio jambo la kufurahisha wala sio jambo la ku entertain, lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba Young Africans wamepigwa hiyo faini ya milioni 30, tukiwa kweli TFF inabidi watuambie solution ni ipi? Ni kuwapiga fine tu hivi vilabu bila kutafuta solution? Kwa sababu tumeona wachezaji wa Azam FC yalowakuta. Jamani, mpaka vitokee vifo ndio watu wajue kwamba haya mambo yapo. Tunaomba TFF na bodi ya ligi kwa kushirikiana na mamlaka waanze kufanya uchunguzi kuhusiana na hili swala. Kwa nini timu hazibadilishii nguo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo? Hilo ni tatizo jamani, mpaka watu wafe eh? Kwa nini sisi hatupendi kudili na tatizo na kuweza kulitatua haraka mpaka yatokee maafa? Kwa nini? Mimi kiukweli, pamoja na kwamba Yanga wamepigwa hiyo fine ya shilingi milioni 30, lakini tujiulize kwa nini Yanga walienda kwenye ile nyumba? Kwa nini sometimes Simba sijui na vilabu vingine huwa vinabadilishia nguo nje ya dressing room? Kuna shida sasa mpaka watu wafe.
Na niko site na nimeona kuna mijadala ambayo inayoendelea kwa sasa. Cha kwanza kuhusiana na faini ambayo Young Africans wamepigwa ya milioni 30 na kwa manager Walter Harrison milioni 1. Kamati ya usimamizi na uendeshaji imeshafanya ligi ni kama ni halmashauri ya kukusanya mapato, kwa sababu imeshindwa kufahamu why timu haziingii dressing room. Nilisema mapema, bodi ya ligi na TFF mnakoelekea hii ligi itakwenda kuwapalia mapema kabisa. Sasa tuangalie mzizi wa kiini, kwa nini timu haziingii dressing room? Maanake kamati ya usimamizi na uendeshaji ina shida. Sasa kwa sababu ipo kwa ajili ya kupata mapato, lakini haileti solution, inaleta option. Hilo la kwanza. La pili, kwa Walter Harrison, kamati ya saa 72 uendeshaji na usimamizi mmekaa na kuangalia kwa nini waamuzi kutoka Morocco kwenye tukio la Walter Harrison walimpa kadi ya njano Chama. Kwa nini? Na hawakumpa kadi ya njano Walter Harrison? La tatu, Wallace Karia kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo Zanzibar alisema kamati ya usimamizi na uendeshaji mmepuyanga, badala ya kutoa maamuzi mkaenda kutoa maamuzi kana kwamba nyie ni waamuzi wa mechi kiwanjani. Ni mambo ya kihuni kabisa. Sasa nisikilizeni, tunakoelekea ni kubaya zaidi.
Kwa sababu mmelea matatizo yatakwenda kuwapalia siku sio nyingi. Hai make sense. Mwamuzi wakati kutoka Morocco amempa kadi ya njano Chama, nyie mnakwenda kumwadhibu Walter Harrison, yaani aliyekwenda kumtembelea mfungwa gerezani amefungwa, na ambaye amefungwa ameondoka. Mambo ya ajabu sana haya. Bodi ya ligi na TFF mnakoelekea siko kuzuri. La mwisho, Yanga mna mechi 8 za ligi kuu. Sasa hivi mnasubiriwa tu mkanyage waya mpira kati, wanawatafuta kwenye makosa. Hii iende hadi kwa wachezaji. Msipojua mpo kwa ajili ya nini, mtakwenda kuigharimu timu yenu. Mnapaswa kujua mpo Yanga kwa ajili ya nini, wachezaji wa timu zote, lakini timu inayoandamwa kwa hivi sasa ni Yanga. Na kitu cha ajabu, wachambuzi wengi nchi hii wameshindwa kujadili mambo ya msingi. Why wanapata solution ya kamati ya usimamizi na uendeshaji kufanya ligi kuu kama ni halmashauri ya mapato ya kukusanya mapato, wanakwenda kushadadia mambo ya hovyo kabisa. Na waambieni kweli, wenye mamlaka na mpira ni TFF na bodi ya ligi, sawa? Sio engineer Hersi Said. Bado kuna watu wengine wajinga kabisa. Oh, Hersi kimekwenda kimerudi. Wewe ulitaka wachezaji wafe? Anafanya lile au limetokea lile kwa kunusuru maisha ya watu. Kama wasimamizi wa mpira wameshindwa kusimamia mpira, uumizi wa wachezaji. Leo Azam FC wachezaji wao wanaumwa kwa sababu ya uhuni wa haya mambo. Hakuna sheria ya kukomesha. Kama vyumba viko salama, nyie mbona mwingi mkakaa kule kwamba tunakwenda kuthibitisha tukae. Watu wakisema walinde vyumba vyao ugomvi. TFF na bodi ya ligi na kamati zake, njooni na solution, lakini vinginevyo hapana. Huu mpira mnakoelekea siko kuzuri. Nawakumbusha tena, Yanga kama mmeshuhudia timu ambayo 2025 haijabeba chochote imekuwa bora, mnasubiriwa muingie kwenye mfumo. Hii chuma cha Mjerumani nawapa mapema sana, kupanga ni kuchagua. Mechi 8 zenu komaeni nazo. Amin, nachowaambia, kuna timu inatafutiwa ubora nje, sio kwenye pichi.